Nilikuwa na matamanio na mimi kuwa na damu yangu, mtoto wa damu yangu. Wale sio wa damu yangu. Basi tuzungumze basi kuhusu mtoto wangu huyu aliyetoka. Lakini wewe always hutaki.
Mtoto gani unayetaka tuzungumzie? Kwa nini uelewi? Kwa nini kila siku unaongelea kitu ambacho kimetendeka? Sio kwa matakwa yangu, sijataka, ni bahati mbaya. Kila siku unaongelea hivyo na uelewi. Unadhani mimi najisikia raha? Unadhani hainiumi, sisikii uchungu? Unadhani mimi sijapoteza? Wewe unaona umepoteza, unadhani mimi sijatamani kuwa naye ama sijapoteza?
Kwani tunaenda watu wangapi? Sisi wote?
Kwa nini? Ndivyo unajifanya kwamba umemsahau Kibibi? Humjui vizuri. Kibibi ujipange. Ukitaka kwenda kwake basi ukusanya kijiji. Mguu wenu wa kwangu. Imeeleweka.
Samahani, unajua huyu hapa bado ni mgeni hapa, lakini pia sio mwongeaji kivile, kwa hiyo nilikuwa naomba.
Sheria namba 3 ya hii shamba ni nini?
Mfanyakazi yoyote akihitaji chochote ni lazima aulize au aombe kwanza.
Na hichi ninachokiona hapa ni nini?
Madam, tafadhali, haitajirudia tena.
Amefanya muda gani? Kwa wakati gani? Yaani anafanya matukio mbele ya macho yetu.
Kibibi anajua kuzuga. Siku zote anakuwa mshindi kwa kuwaza zaidi yetu.
Tumesema nini? Mshindi. Not this time, I assure you. Kama yeye ni chizi, mimi ni taira. Did you hear me?
Unaona? Unaona? Yaani badala watu watafute suluhisho, watu wanawaza kushindana tu hapa. This is not competition.
Basi alikuwa anaishi wapi na alishikwaje shikwaje?
Hivi haya maswali unaniuliza unahisi nina majibu yake mimi?
Naomba unijibu swali langu. Anaishi humu au la?
Aliye waseti mimi sijui. Ninachojua tu Sada alikuwa anaishi na Alfa na wote walikuwa wanafanya hayo madili machafu. Kwa hiyo itakuwa walijiseti wenyewe. Kuna jingine?
Jua wendo wangu Huba, wewe ndio maghabuba.